Uteuzi wa hawa kina Kabudi na Lukuvi. Hawa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni muhimili mmojawapo katika dola. Namna pekee unayoweza kumuondoa mbunge kwenye majukumu yake na kumfanya kuwa sehemu ya utawala, yani executive, ni ama kumteua kuwa waziri ama kumteua kuwa naibu waziri. Nje ya hapo mbunge hawezi kuwa sehemu ya serikali kwa majukumu yoyote yale, yawe ni ya uratibu wa baraza la mawaziri, yawe ni ya uratibu sijui wa taasisi gani. So long huyo mtu ni mbunge, anapaswa kubaki na majukumu yake ya kibunge. Wako wabunge hapa wameshawahi kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa nyakati tofauti, wanafahamu separation of power, majukumu ya bunge ni yapi. Kwa hiyo so long these guys are no longer holding ministerial positions, there is no any way constitutionally which can justify their new appointment, which ambayo haipo hata katika muundo rasmi wa serikali. Rais alisema juzi kabisa kwamba na hawa nitakuwa nao Ikulu, ingawa nafasi zao hazipo katika muundo wa kawaida wa serikali. Sasa tunakuwa na taifa la aina gani? Nakubaliana kwamba rais ana mamlaka ya kuunda wizara na idara na taasisi mbalimbali kwa mamlaka alionayo, lakini aunde basi kwanza, ili hizo taasisi atakazokwenda kuwaweka watu tusiwe na maswali, kwa sababu tutajua ni ndani ya mamlaka ya rais ameunda wizara mpya, ameunda idara mpya, ameunda taasisi mpya, zimetangazwa kwenye gazeti la serikali, alafu baadaye anateua watendaji kwenye hizo taasisi. Lakini kuenda kuwaweka wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao kazi yao ni kusimamia serikali, hii si sawa sawa hata kidogo, hata kidogo, unless wawe ni mawaziri au ni manaibu waziri. Nje ya hapo haiwezekani mbunge wa Isimani akaenda Ikulu. Lakini kuna contradiction kila mara tunaposikia hizi hotuba. Mara ya kwanza tuliambiwa atakuwa nao Ikulu. Leo tunaambiwa atakuwa chini ya waziri mkuu kuratibu. Ofisi ya waziri mkuu sio Ikulu. Sio Ikulu. Labda tafsiri ya Ikulu iwe mpya leo. Unaona? Sasa mimi nadhani tufuate tu utaratibu wa kisheria, kwa sababu otherwise tutakuwa tunavunja katiba katika namna mpya kila siku, na katiba inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo mchango wangu kaka Jones mimi ni huo, natarajia tu kwamba hawa wabunge wataachwa wafanye majukumu yao ya kibunge, na pale itakapoonekana wana umuhimu sana basi wateuliwe kuwa mawaziri ili waweze kuyaacha yale majukumu yao ya kibunge. Lakini pia wale ambao tayari ushahidi upo, wameshakula rushwa, wamekula urefu wa kamba zao, naomba wapelekwe mahakamani ili haki ikatendeke huko, kwa sababu hawa ambao tunawapeleka leo magereza kule tena hawana dhamana. Hivi kwa nini tusingewaambia basi na wenyewe kwanza wakale kwa urefu wa kamba zao? Yaani magereza pale watu wamerundikana pale Segerea, wale tunaona ni sawa tu, kuna mtu kaiba simu tu. Alafu leo kuna mtu waziri amecompromise wizara, barabara imeshindwa kujengwa. Abdul Nondo anasema Kigoma huko maji hayatoki vizuri huko. Alafu mtu amekaa anaambiwa bana, kula kidogo bwana, usivimbiwe bwana. Asante kaka.
Nataka niongee hii nafasi ya Kabudi na nafasi ya Lukuvi. Ukiangalia kwa sheria yetu, by necessary legal implication, chief government negotiator ni Attorney General. Na hata kwa wale ambao wanadili na masuala ya procurement utaona kwamba mkataba wowote ule wa procurement ukishazidi ukishakuwa milioni 50 au zaidi, lazima mwanasheria mkuu yeye ndiye au approve huo mkataba kwamba uendelee au usiendelee. Kwa hiyo huyo ndio chief government negotiator ni Attorney General. Sasa hapo hii ya Kabudi kuwa chief government negotiator kidogo inaleta kwa kasi kwamba yeye na Attorney General watafanyaje kazi, nani atakuwa boss wa mwingine. Sasa sijui kama Attorney General ameshapitia mkataba, itabidi kwanza au huo mkataba serikali hata mpaka Kabudi aupitie, ama itabidi kwanza Kabudi aupitie alafu ndo Attorney General awe wa mwisho. Kwa hiyo kidogo hiyo inaleta mgongano. Mimi nafikiri kazi labda ambayo Kabudi anaweza kaifanya bila kujikuta kwenye mgongano na mwanasheria mkuu ni kazi ya ushauri, kazi hiyo ya mkataba lakini ya ushauri. Kwa hiyo lakini kama ni kazi ya utendaji kidogo atajikuta kwenye mgongano na mwanasheria mkuu wa serikali, na zaidi zaidi ikiwa rais ataanzisha hiyo ofisi ya chief Government negotiator wa mikataba yetu, akaianzisha kwa mujibu wa sheria, kwa sababu rais anayo mamlaka ya kuanzisha ofisi chini ya ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza ya katiba. Akianzisha kama ofisi sasa itakuwa na mgongano na ofisi ya Attorney General. Nani ni chief negotiator wa serikali kati ya Attorney General na huyo ambaye atakuwa ameanzishwa? Na je, nani atakuwa na maamuzi ya mwisho kuhusu negotiation ya mikataba ya serikali? Kwa hiyo inaleta mkanganyiko. Kwa hiyo mimi nafikiri ili kuepusha mkanganyiko ni kwamba aidha Kabudi awe mshauri alafu Attorney General abakie kuwa yeye ndio chief government negotiator wa mikataba yetu, ama mama akiona Kabudi akiona inampendeza Kabudi ndio awe Attorney General, au Attorney General labda tafutiwe kazi nyingine. Kwa hiyo hilo ndio eneo la kwanza. Sasa nije kwa nanilii kwa hiyo kwa hizi kazi zote mbili zina mgongano. Hata ukija kwenye kazi ya Lukuvi, ukiscrutinize sheria zetu na katiba yetu, sasa ibara ya 52, unaona kwamba waziri mkuu, majukumu ya waziri mkuu ni udhibiti, usimamiaji na utekelezaji wa kila siku wa shughuli na kazi za serikali. Kwa hiyo ikiwemo pamoja na udhibiti, uratibu wa kazi za serikali. Kwa hiyo sasa kazi ya kuratibu shughuli za serikali ni za waziri mkuu. Kwa hiyo kama rais anasema kwamba labda kuna tatizo la coordination kwenye shughuli za serikali, basi sasa za kisiasa hizi, basi kutakuwa na tatizo kwenye ofisi ya waziri mkuu. Na kama ni swala la utumishi wa umma, mtu ambaye anapaswa kudhibiti na kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali za kila siku ni katibu mkuu kiongozi kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo kama kuna lega, basi kwa ofisi ya katibu mkuu wa umma, na nile ofisi ya katibu mkuu kiongozi ina matatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hiyo kazi ya Lukuvi itakuja kugongana na mamlaka ya waziri mkuu. Sasa labda ndio maana labda imeonekana kwamba huyo mtu aende kwenye ofisi ya waziri mkuu, labda awe chini ya usimamizi wake, lakini kama angekuwa, kama tulivyokuwa tumeambiwa awali kwamba angekuwa Ikulu, hiyo ingeleta kidogo mgongano na ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo na mimi pia sioni na nakuwa na wakati mgumu kuona kwamba waziri Lukuvi anaweza akawa vipi msimamizi na mratibu wa shughuli za serikali bila kuwa kwenye cabinet na bila kuwa waziri. Na mfano tunao Kenya kule, Kenya ni kwamba kuna mtu ambaye kule Kenya wanapenda kumuita super minister. Kenya wana waziri mkuu lakini wanamuita super minister, sio cheo rasmi, ni jina tu wanamuita mtaani. Anaitwa Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i. Huyu Rais Kenyatta alitengeneza executive order akampa mamlaka kwamba yeye ndiye atakuwa ana coordinate na kusupervise shughuli zote za serikali, na karibu ambayo na mamlaka karibu yote aliyokuwa kwenye ofisi ya naibu wa rais yakawa yamepelekwa kwake. Kwa hiyo ofisi ya naibu rais ikabaki almost useless, kwa sababu nafikiri mnajua kwamba kuna ugomvi kati ya makamu wa rais, naibu rais wa Kenya na rais. Kwa hiyo pakawepo na hiyo super minister. Kwa hiyo sasa labda namna ambavyo Lukuvi anaweza akafanya uratibu na usimamizi wa shughuli za serikali ni kwa kwenye cabinet, na akishakuwa kwenye cabinet labda ndio hivyo, rais amfanye kuwa super minister au amfanye awe naibu waziri mkuu, lakini katika hali ya kawaida sioni kama anaweza akafanya hiyo kazi yake vizuri na bila smooth, bila changamoto, na kwa sababu na pia au nafikiri kama ndio hivyo basi, kama anakuja kuwa super minister au anakuwa naibu waziri mkuu au ana nini, nafikiri au kama anakuwa super minister wa kawaida itabidi aende kwenye ofisi ya, itabidi awe waziri wa nchi ofisi ya rais. Na nafikiri kuna kitu ambacho nafikiri huwa hakijulikani sana, lakini ni kwamba ukisikia waziri anaanza anaitwa waziri wa nchi ofisi ya rais, kisheria hayo mamlaka yanakuwa ni ya rais kisheria, yani kisheria rais ndiye anakuwa ndo waziri. Tukienda kwenye yani strict legal, rais ndiye anakuwa ni waziri, alafu yule waziri tu ni kwamba anakuwa anamsaidia kwenye hizo kazi. Na hata wakisema labda waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kimsingi waziri mkuu ndiye anakuwa ni waziri kisheria, na au ikisema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, makamu wa rais ndiye anakuwa ni waziri kisheria. Of course yule waziri kumuita kama ndio waziri wa hicho kitu husika sometimes ni misleading kisheria. Kwa hiyo labda awe ni waziri wa nchi, awe ni waziri wa nchi ofisi ya rais, hayo masuala ya usimamiaji na uratibu wa shughuli za serikali, hiyo itawezekana, lakini akiwa nje ya baraza la mawaziri Nashindwa ni vipi, nashindwa kuona vipi huyo Lukuvi ataweza kufanya kazi zake kamilifu. Labda njia nyingine ambayo pia ipo na hiyo inawezekana kabisa kisheria, ingawa haingii akilini, ingawa sheria inaruhusu, kwa sababu tushasema kwamba kazi ya uratibu ni ya waziri mkuu, labda rais ateue mawaziri wakuu wawili kwa sababu sheria inamruhusu. Kifungu cha 8 C cha sheria Interpretation of the Law Act kinaruhusu kwa sababu kinasema kwamba popote pale ambapo sheria inatumia neno singular, basi pia hilo neno lina include na plural, na pale ambapo inatumia plural ina include singular. Kwa hiyo sasa katiba, kwa sababu katiba imesema rais atamteua waziri mkuu, pia kwa maana hiyo pia rais anaweza akateua mawaziri wakuu. Kwa hiyo nchi inaweza ikawa na mawaziri wakuu wawili, watatu au zaidi. Sasa labda tu na waziri wakuu mmoja ni wa operation na mwingine labda ni wa uratibu na usimamizi. Hiyo itawezekana pia, lakini katika mazingira ya kawaida mimi sioni kama waziri kama Lukuvi anaweza akafanya kazi zake vizuri, labda kwa sababu labda atakuwa kwenye ofisi ya waziri mkuu au afanye au awe anaratibu chini ya usimamizi wa waziri mkuu, anafanya kwa niaba ya waziri mkuu na waziri mkuu awe ni boss. Kwa hilo kidogo inaweza ikawezekana kufanya hivyo bila kuwepo na mgongano, lakini akiwa nje ya ofisi ya waziri mkuu itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nitaka tu niseme hayo.